Habari zenu wananchi, kwa majina yangu naitwa Pascal Sibomana. Mi ni Mrwandizi kutoka Rwanda, Kigali. Nilikuja huku mwaka wa 2020 na nilikuja huku Kenya mwaka wa 2019 kutafuta maisha. Maisha yenye natafuta kwa nchi hii, nafanya biashara ya kuzungusa. Mimi ni hustleman. So nauza kamba za kuruka, vitu za mazoezi pia, tummy trimmer, chest pull, Levoflex, roller, dumbbells. So ukipendezwa na hizo vitu zangu, naweza kupatia namba yangu, ukanipigia nikakuletea mahali popote upo. Namba yangu ni hii 0719183619.
Unasema ulikuja Kenya 2019.
Yes.
Pale Rwanda ulikuwa unafanya hii biashara pia ama ni biashara tofauti?
O, huko kwetu si kuwa nafanyanga hiyo kazi, nilikuwa nafanya kazi ingine ya mi ni technician wa kupaka manyumba marangi na decoration kwa manyumba. Hiyo ni ndio kazi nilikuwa nafanya. So nilifanya hiyo kazi muda mrefu sana. So nikaona hiyo kazi hanitoshi kwa mfuko, nikafikiria naweza kubadilisha hiyo kazi. So nikaona huko kwetu bageti nilikuwa nayo si kuwa ati kubwa, so nikaamua kukuja huku Kenya, nikafika, so nikaanza hiyo biashara yangu. Saa hii hiyo biashara yangu inanisaidia kununua nguo, kulipa nyumba, pia na kusaidia familia yangu.
So unaweza sema ile kazi unafanya Kenya hii ya biashara ina mapato zaidi kuliko ile kazi ulikuwa unafanya Rwanda?
Ya, iko na mapato zaidi kushinda hilo nilikuwa nafanya huko kwetu, kwa sababu hiyo ya kwetu nilikuwa nategemea wadozi wanipigie niende niwafanyie kazi. So saa hii mi ni mwenyewe nafanya kazi yangu, si kuwa ati nategemea mtu ati anipigie. Mi mwenyewe nilijiamua nikatumia nguvu zangu na akili yangu nikakomboa biashara yangu. Si kubwa sana, lakini yenye niko nayo inanisaidia.
Mhm. Umeipanga kufanya kwa miaka ngapi?
Hii kazi nimeifanya miaka 2, lakini bado naendelea kuuzauza.
So baadaye uta expand biashara yako.
So baadaye mi nikafika mbahali nataka kufika, naweza kufungua biashara ingine, lakini na hiyo sijasahau. So ukisahau pahali ulikuwa unatoka, hawezi kujua pahali unataka kufika.
Mhm. Ulipokuja Kenya, ulikuwa unajua lugha ulijifunza lugha za Kenya hapa?
Huko kwetu hatuongei Kiswahili, kwetu tunaongea lugha yetu ya natural ya Kinyarwanda. So nikitaka kusalimia watu kwa lugha ya kwetu, nawaambia kama ni mapema ama asubuhi, nawaambia mwaramutse neza. Ikikuwa jioni ama usiku, so nikitaka kuambia mtu ati ulale salama, namwambia ijoro ryiza. Ama nikitaka kumsalimia masaa saa 8, saa 9, saa 10, naweza kumwambia hivi wiriwe neza.
Oh, shukran.
Yeah.
Sasa nataka uongee Kirwanda. Salimia Rwanda na waambie Kenya uko hali gani na wa invite Kenya.
So kuwasalimia watu wa kwetu, naweza kuwaambia nikawapea amahoro n'umutekano ku mitima yanyu. Nanjye ndaho meze neza aho ndi muri Kenya, nkora akazi kanjye mfite umutekano, ntawe unsumbuwa cyangwa ngo anteshe umutwe, ibintu biragenda neza, murabona ko nanjye meze neza. So nababwira ati mugire umwaka mushya muhire, Imana izakomeze ibarinde, ingoma n'ingoma, ibihumbi n'ibihumbi. Ningaruka ndizera neza ko tuzabonana kandi tugasuhuzanya.
Tupe jina yako tena na nambari ya simu kwa ule mwenye anataka kufikia biashara yako ama anataka kupea kazi.
So mwenye anahitaji namba yangu ya huku Kenya inapatikana kwa WhatsApp pia ama kwa Facebook, na hapo unaweza kunitafuta Kwa Facebook unaandika Pascal Sibomana ukanipata. So kwa WhatsApp unatumia namba hii 0719183619. So ukipendezwa na hizo vitu zangu unaweza kunipigia nikakuletea, ama ukataka advice ya kutumia mazoezi kwa mwili yako, pia naweza kukutrain kwa simu, ama ukaniambia pahali upo nikakusaidia.
Sijaienda Rwanda, unaweza pata nafasi tupange unipeleke, ama kuna mtu angetaka upeleke Rwanda, umupeleke kule azurure, ama na mahali ya kuishi vizuri, unaweza fanya hivyo.
So pahali ya Rwanda ni nchi mzuri sana, kila mahali hakuna security, hakuna ati mtu ukienda huko anaweza kukusumbua. Pahali ya kutembea ni pahali mingi sana, hawezi kosa pahali ya kutembea, sababu kila kitu ya Rwanda inapendeza watu. Security kwa sawa, watu wakikuona wanakusalimia, wakafurahi, wakakuongelesha. Wenye wanajua Kiswahili wanakuongelesha, ama Kizungu pia na hiyo tunazungumuza, ama ukijua French unakuwa na bahati sana. Watu wengi wa huko wanajua hiyo lugha, wakakuongelesha ama na wewe wakakufundisha pia.
Asante.